Leo kwenye The Updates tunaambiwa mshambuliaji wa klabu ya Simba Kibu Denis ameshindwa kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kutokana na sababu zilizotajwa kuwa ni za uraia wake. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen alisema hayo tarehe 27 katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika jijini Dar es Salaam na kuelekea maandalizi ya mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Benin. Kibu Denis inadaiwa ni raia wa Tanzania kwa kuzaliwa, ambapo amezaliwa mkoani Mbeya na kukulia huko, ila utata wake wa uraia ulikuja kugundulika kuwa wazazi wake wote ni wa nchi jirani ya Malawi, hivyo kupelekea kuleta changamoto na ya uhalali wake wa kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania katika michuano ya kimataifa. Kocha Poulsen pia alisema kuwa alikuwa anamhitaji mchezaji huyo kwenye michezo ya kufuzu kombe la dunia kwa sababu ya kuwa na kiwango kilichoridhisha, hasa namna yake ya uwezo wake wa kukimbia akiwa na mpira. Ikumbukwe kuwa mapema mwaka huu Kibu Denis aliitwa kwenye kikosi cha taifa Taifa Stars kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Malawi iliyochezwa jijini Dar es Salaam, ambapo Taifa Stars iliibuka na ushindi wa magoli 2-0 huku bao moja likifungwa na Kibu Denis. Baada ya kucheza mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Malawi, ndipo sakata lake la uraia lilipoibuka na kupelekea kocha Poulsen ashindwe kumjumuisha kwenye kikosi chake ambacho tayari kimeshaitwa na kina jumla ya wachezaji 25. Kibu Denis alianza kufahamika rasmi kwa Watanzania wengi baada ya kuitwa kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Malawi na alionyesha kiwango kikubwa kutokana na kujituma kwake siku hiyo. Ndipo wadau mbalimbali wakajua na klabu yake aliyokuwa anachezea wakati huo Mbeya City. Hata hivyo akiwa na Mbeya City msimu wa 2020 2021 aliweza kuisaidia timu hiyo kubaki kunako ligi kuu baada ya kusaidiana kwa karibu na mshambuliaji mwenzake Juma Luzio, ambapo kwa pamoja walicheza mpira kwa kiwango kikubwa na Mbeya City katika ligi kuu. Kwenye dirisha jipya la usajili msimu huu wa 2021 2022, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club walivutiwa na kiwango chake na kuamua kumsajili mchezaji, ambapo mpaka sasa yupo katika mikononi mwa Simba. Na sakata la Kibu Denis ndo bado linaendelea kuchukua sura mpya siku hadi siku, na mtazamaji utaendelea kukuletea updates na yatakayojiri dhidi ya mshambuliaji huyu ambaye inaonekana kocha Kim Poulsen ana uhitaji mkubwa naye, lakini shida ipo katika uraia ambao inasemekana, lakini ndo mkanganyiko upo kama hivyo, kama mchezaji alishawahi kuchezea timu ya taifa na how does it come uraia wake unakuwa ni changamoto. Tuendelee kusubiri ni maamuzi gani yatatolewa na hiyo kamati amini idara ya uhamiaji ya Tanzania. Mimi naitwa sponsor, hii ni The Updates. Bye bye.